Kwa ajili ya uzinduzi rasmi ya maeneo yetu ya kitalii ikiwepo kule Kisimbi Kinole, lakini mahali hapa tulipo ni eneo la maji moto, ambapo karibu eneo lote hili linatoa maji ya moto. Mengine yapo chini kwa chini, mengine yameonekana wazi, lakini asilimia eneo hili yote ni maji ya moto. Kwa hiyo kama tulivyozungumza kwenye kikao kwamba kijiji sasa wakabidhi rasmi ile eneo ndani ya halmashauri ili tuweze kuliwekea fence kwa ajili ya kulilinda na protect ile eneo kwa ajili ya vizazi vijavyo. Ile eneo kwa kweli tunahitaji kulihifadhi ipasavyo. Nimefika hapa leo mmeona hamna fence, lakini tumeshakubaliana na wataalamu wangu kwamba tuje na design ya fence itakayekaa hapa kwa ajili ya kulinda na mtu atakuwa anaingia kwa ruhusa maalum, ili tusiendelee kuharibu, kwa sababu eneo hili linaendelea kuharibiwa na mifugo na vitu vingine na binadamu bila utaratibu. Lakini tukishalihifadhi itaendelea kudumu katika vizazi na vizazi, kwa sababu ni maeneo ya kitalii na ni maeneo maalum kabisa ambayo yatatuingizia kipato kwenye kijiji husika na katika halmashauri ya wilaya Morogoro. Lakini endelee kutoa wito kwa wadau wetu hasa Nyerere National Park kama tulivyozungumza pale, tuliowaomba kwa kweli watusaidie namna ya kudesign tangazo ambalo litakuwa vizuri sana. Lakini niombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii waweke vivutio mojawapo katika ile eneo la halmashauri yetu ambayo ni Kisaki Maji Moto na maeneo mengine yote ambayo tumeyaona katika picha. Tuna maeneo na vivutio vizuri sana ili tuweze kuweza kuingiza watalii wengi na kupata fedha za kigeni, hatimaye wananchi wetu kuweza kujiajiri. Lakini endelea kuomba nimwagize mkurugenzi kwamba tuwe na utaratibu, tuanzishe utaratibu wa mtandao wa kijamii wa hii maji moto na kila eneo, ili tuingize maeneo yetu yale yote. Tunaweza tukachagua kuita maji moto, naweza tukachagua kuita Chifu Kingalu, naweza tukachagua kuita jina lolote, lakini tutaingiza katika vivutio vyote ndani ya halmashauri ili viweze kuonekana na kuwa updated kila wakati.